Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi alamin wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, watazamaji wetu wapendwa wa channel yetu ya Kauthar TV 24 hours, karibuni tena baada ya kipindi kirefu kupita takriban mwezi mmoja hadi miwili, ikiwa tumetulia kidogo kuhusiana na mazungumzo yanayofungamana na tiba. Leo insha Allahu taala katika kikao hiki nataka kuzungumzia vitu hivi ambavyo viko mbele ya macho yenu. Hapa tuko na asali safi kabisa, pure honey, asali safi kabisa. Kisha tuko na dawa ambayo nimeenda kuipa jina la RUJUUMAH. Rujum au RUJUUMAH maana yake hiki ni kimondo. Vile vile tuko na mafuta ambayo mafuta haya ni Barka Oil, mafuta ya baraka. Kisha tuko na dawa hii ambayo mimi Abu Hasanat nimekwenda kuipatia jina ya NGT. Dawa hii tunakwenda kuzungumzia dawa hizi moja baada ya nyingine kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili ujumbe huu uwafikie wale waliokuwa na maradhi, magonjwa yaliyokwenda kuwatatiza. Kwanza tukianza na mwamba huyu asali. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anatueleza namna asali inavyopatikaniwa na faida yake. Mwenyezi Mungu anasema wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyuta wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun thumma kuli min kulli thamarat fasluki subula rabbiki dhululan yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas inna fi dhalika laayatan liqaumin yatafakkarun inna fi dhalika laayatan liqaumin yatafakkarun. Aya hii ama aya hizi mbili Mwenyezi Mungu anatuelezea masala ya asali na nyuki, kwamba Mwenyezi Mungu aliwapatia wahi, ilham nyuki, tengenezeni manyumba yenu kwenye majabali, tengenezeni manyumba yenu katika miti, tengenezeni manyumba yenu katika vyombo ambavyo wanadamu wanatengeneza, mizinga hiyo inayotengenezwa ima kwa mbao au kwa mfano wake wowote na kwenda kufungwa juu ya mti. Kisha akasema nyuki, thumma kuli, kisha kuleni enyi nyuki, min kulli thamarat, yani katika matunda yote yale ya faida, matunda ya afya. Fasluki subula rabbiki dhululan, kisha mfuate maamrisho na njia ya Mola wenu kwa udhalilifu kutii. Yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanu, Mwenyezi Mungu anasema ndani yake kunatoka kwenye matumbo yao kinywaji ambacho kipo rangi mbalimbali tofauti tofauti. Hapa tuko na asali hii iko baina baina weusi na wekundu. Kuna asali nyeupe na kuna asali nyekundu kabisa na kuna asali nyeusi kabisa. Anasema fihi, ndani ya hii asali, fihi, ndani ya asali, kwa sababu nyuki zimekula matunda kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndani ya hii asali ambapo ni mtengenezo wa kivyake wa kisayansi unaotengenezwa na mdudu nyuki kupitia ulaji wake wa matunda.
Nyuki zimekwenda kula matunda huku, tunda huku, tunda hili, avocado hapa, embe hapa, nanasi pale, apple pale, tufaha pale, amekula vyote hivi, amedona watermelon pale, kisha anakwenda kuitengeneza asali inayotoka kwenye kuinya asali inayotoka ndani ya matumbo yao. Anasema fihi shifaun linnas, bila ya kuchanganywa chochote, ndani yake kuna tiba kwa watu, kuna ponyo hapa. Sasa utakapopata umekunywa asali na kudhuru wewe mtu wa sukari, ukanywa asali na kudhuru wewe mtu wa pressure au mwenye maradhi mbalimbali, kama mimi nikitumia asali bana, atoe ndani bana. Hii inaashiriwa kwamba labda asali nyingi huwa ni fake, kwa sababu kuna watu wana adabu katika masala ya asali, nachanganyiwa sukari guru, nachanganyiwa kuna kule, napikiwa kina kile. Lakini fika Kauthar Ruqya Center upate asali pure. Asali hii tunaitoa nchi ya Uganda. Yeah, tunaitoa asali hii kutoka Uganda hii. Asali safi, asali ambayo tunaiweka kwa friji masaa 24. Ikishakuja ule mtungi tunaudumbukiza kwa freezer 24 hours, kisha chombo kinabaki vile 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 vile. Ndugu yangu, ndani yake kuna ponyo la watu, haijalishi ni Muislamu, haijalishi si Muislamu, maadam ni katika jamii ya mwanadamu, Mwenyezi Mungu ametangazia shifa ndani ya asali. Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu anasema al-asalu shifaun min kulli da, asali ni tiba, ni ponyo, ni afya kwa kila ugonjwa. Wal Qur'anun, na ama Qur'ani hii Qur'an, wal Qur'anun, na Qur'ani shifaun lima fi sudur, ni ponyo na tiba kwa yale maradhi yaliyoko ndani ya vifua vya watu na nyoyo zao. Asali ni dawa ya kila ugonjwa, maneno ya sahaba. Kisha Qur'ani hii shifaun lima fi sudur, ni ponyo kwa yale yaliyoko ndani ya vifua, ni dawa kwa maradhi ya nifaq, maradhi ya shirki na ukafiri, maradhi ya chuchuchuchu, maradhi ya sumbuko la dunia, kwa sababu wengine wanapata magonjwa kwa sababu ya pressure za dunia, depression, uchumi mgumu unapelekea mtu mafikra, mawazo mpaka anakuwa mgonjwa. Kwa hiyo atakaposoma Qur'ani, akaisikiza Qur'ani, akafahamu ya kwamba kumbe kila kitu khalaqnahu biqadar. Mwenyezi Mungu anasema sisi tumeumba haya majambo kwa mpango, tumeumba kwa qadar, tumeumba vitu na mpango na budget maalum. Hili anakwenda kuliona Muislamu aliyesoma Qur'ani. Vile vile anafikiria na aya fala wala yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad, wala isikughur ewe Muislamu, wala isikudanganye ewe Muislamu kutangatanga kwa wale waliomkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika miji, kusikudanganye huko kutangatanga kwao. Mataun qalilun, Mwenyezi Mungu anatuambia kule kutangatanga kwa makafiri ha? Mataun qalilun, ni starehe chache. Thumma ma'awahum jahannam wa bi'sal mihad, kisha mashukio yao makazi yao ni Jahannam, na hapo ni mashukio magumu mabaya. Lakini alladhina taqaw rabbahum lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha nuzulan min indillah wama inda Allahi khairun lilabrar. Kwa anapitia Muislamu ndani ya Qur'ani yake, ndani ya kitabu chake hiki adhim, kwamba kumbe haya maisha kule kutangatanga, mara kwenda Australia, mara kwenda South Africa, mara kwenda Uingereza, mara kwenda bara Asia, mara kwenda wapi, tunaona kwamba wamefaulu kweli kweli, tunaumia. Lakini kumbe Allah anasema isikudanganye hiyo, isikughuri hiyo, mataun qalilun thumma ma'awahum jahannam. Unakutana aya hizi unasahau zile tabu zako, unakuwa ni mwenye subra, unakuwa ni mwenye shukrani, nawe unaishi vizuri, unaridhika kwa kila ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku. Naam, kwa hiyo asali hii ambayo iko hapa mbele yako, mtazamaji mpendwa, karibu sana, pata asali yako safi. Nyingine hii asali hiyo Pata asali yako safi ambayo ni dawa ya kifua na magonjwa mengineyo ya tumbo kama alivyoeleza Mtume alayhi salatu wassalam kwa yule sahaba, nenda ukampe asali ndugu yako, nenda ukampe asali ndugu yako, mpaka mara ya nne kamwambia Allah kasema ukweli, limedanganya tumbo la ndugu yako, kampe asali, kapewa asali, fabaria, akaenda kupata shifa. Kisha katika maneno mengine ya hadithi ambayo imekuja na Ibn Mas'ud vile vile, Abdullah bin Mas'ud annahu qala alaikum bishafaaini, shikamaneni na shifaa mbili na ponyo mbili, alquranu wal asalu, Qurani na asali. Hadithi hii ni hadithi dhaifu katika auzani za hadithi, ni hadithi dhaifu, lakini ina maana ya kwamba Qur'an ni shifa ya yaliyomo ndani ya nyoyo na vifua, na asali ni shifa kwa magonjwa yote. Kama ni kidonda, paka asali. Kama ni tumbo linauma, kunywa asali. Ni kifua, kunywa asali. Wallahu musta'an, mambo yanakuwa good. Karibuni sana. Kisha tukienda sehemu ya pili, tuko na RUJUUMAH, kimondo hiki kwa wale waliokuwa na matatizo ya kiuchawi, maradhi ya kiuchawi, tumbo kujaa, tumbo kutembea vitu, tumbo kutoka kitu huku kwenda kitu huku, gidi kitoke hapa kiende kwenye mgongo kishike gidi, mara usikia kuchefuchefu, mara unapoteza hamu ya kula. Kunywa finiko moja au finiko mbili ya RUJUUMAH, utatoa kila kitu hapo hapo kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo sitaki kuzungumza sana, lakini nakuhakikishia kwamba utakapopata dawa hii kwa wenye maradhi ya tumbo, kujaa gesi na acidity, matatizo ya kupoteza hamu ya kula, matatizo ya uchovu, tumbo kuvurugika, pata finiko zako za dawa hii RUJUUMAH, kimondo hiki, toa kila kitu, pata afya insha Allahu taala. Kisha tuko na mafuta hapa kwa wale watoto ambao kwamba wanalia hovyo, wanakosa usingizi, wanapoteza hamu ya kula. Kuna mafuta ya baraka, babaiko, mtoto hana amani, kichwa kuuma kila wakati, wasiwasi, nyumba isiyolalika, chuma ulete, pata mafuta haya utasaidika insha Allahu taala. Nikimalizia narudi kwa watu wenye matatizo ya ulcers, bawasiri, pressure, maumivu ya mwili na uchovu, pata NGT nawe insha Allahu taala utafurahia afya yako. Wanaume waliopoteza hamu, pupa, tamaa ya tendo la ndoa na uwezekano wa kulimudu tendo hilo, pata NGT. Safisha damu yako, safisha misuli yako, kuwa imara, imarisha nyumba yako. Pata namba zangu za simu mbele ya runinga yako au chaneli yako hii pendwa, tutakuwekea namba zetu za simu hapo chini. Wasiliana nami, pata dawa zangu hizi popote ulipo duniani. Sisemi ni Tanzania, sisemi ni Uganda, sisemi ni Qatar, ni Saud, Lebanon, ni Amerika, popote duniani pata dawa hizi insha Allahu taala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.